Habari gani mwanafamilia wa Tugeza Online, na utafutia tumekutana kwa zote ambazo tunaona kwenye mitandao ya kijamii. Tuko hapa na Quick Rocka, mtu ambaye alikuwa anahusishwa kwamba huenda penzi itakuwa limerudi kati ya Kajala pamoja na huyu Quick Rocka, baada ya kuonekana kuna videos tofauti tofauti na clips zikionekana wakiwa pamoja, watu wakasema kwamba huenda wamerudiana. Tukaona pia alikuwa ni Sani Bakola akaja akasema kwamba wawili hawa bana, hakusema kwamba wamerudiana ni Quick Rocka pamoja na Kajala, lakini anasema kwamba wamerudiana, lakini wataalamu wa mambo wanasema kwamba wameonekana wakiwa pamoja kwa Lamata. Kwa hiyo wawili hawa watakuwa wamerudiana, na kuanza kuona jinsi walivyokuwa close, wakiwa marafiki, yani wakiwa wanashikana shikana hivyo. Kwa hiyo watu wakaanza kuamini kwamba utakuwa ni kweli Kajala Masanja pamoja na Quick Rocka wamerudiana tena, baada ya Kajala kuona kwamba nimeteseka sana, nimekuwa na kwa Harmonize, nimemwacha mshikaji huyu, tuliachana kitambo, lakini sasa acha nirudi kwa sababu ni watu ambao waliachana lakini bado wakaendelea kuwa marafiki. Sasa ameweza kuulizwa kama wamerudiana au kuna kitu chochote ambacho kinaendelea kati ya Kajala pamoja na yeye Quick Rocka, lakini pia yeye akakanusha akasema kwamba hapana, kwa sababu ni rafiki tu kama marafiki, na yeye haamini katika uadui. Ni mtu ambaye huwa hataki kutengeneza uadui, ni kitu chake. Anakuambia uadui au kutengeneza bifu na mtu ni kitu cha mwisho kabisa, yani ni maamuzi ya mwisho. Kuna kitu umenifanyia ambacho ni kibaya zaidi, basi mimi nitaamua kutengeneza uadui na wewe, kwamba kuanzia leo mimi na wewe sitaki mazoea yoyote kwa sababu umenikwaza. Lakini yeye kama yeye hawezi kumchukia Kajala Masanja, ni rafiki yake. Hawezi kuacha urafiki eti kwa sababu ya watu fulani, kwa sababu tulikuwa wapenzi tumeachana, basi awe adui yangu. Ni kitu ambacho yeye hakiwezi. Na anasema kwamba yeye kwa kurudiana na Kajala hapana, ni mtu ambaye ameshaamua, washaachana. Kwa hiyo kipindi cha nyuma, kipindi ambacho alikuwa haonekani wakiwa pamoja, mlikuwa mnaona labda hawapostiani, hawakutani sehemu moja kwenye ma events, mara kidimbwi. Ilikuwa ni hivyo, kila mtu alikuwa na mishe zake na hamjabahatika kukutana. Sasa imetokea mkakutana mara moja, sio kwamba eti ndio mwanzo kuta stories za kwamba mimi nimerudiana na Kajala. Kajala yupo kama Kajala na mimi nipo kama mimi na maisha yangu, na yeye Kajala na maisha yake. Na sasa hivi Kajala anaanza kuhusishwa kwamba yupo na mwanamume ambaye ni Burundi, ni raia wa Burundi, Mr. Champagne. Inasemekana huenda chochote kinaweza katokea kati ya Kajala pamoja na Mr. Champagne, wakawa na mahusiano. Ni historia ambazo zipo kwa sasa, na hii imetokea ni baada tu ya dada yetu Kajala Masanja kuwa amepewa mwaliko wa kwenda Burundi kwenye siku ya wanawake. Alipewa mwaliko na Mr. Champagne mwenyewe. Ndio hivyo, huenda kikatokea kitu chochote, wakawa wapenzi au wasio wapenzi, yote inawezekana. Lakini Quick Rocka amekanusha kurudiana na Kajala Masanja. Kajala anaendelea na maisha yake, ni rafiki yake, watataniana, watafanya nini licha kuwa washakuwa wapenzi. Lakini unajua Tanzania wengi tunaamini kwamba mkishaachana mwanamke basi umtengeneze uadui. Kuna wengine wanakuwa ni marafiki kabisa, yani kama vile hamjawahi kudate, hamjawahi kukutana sehemu yoyote, yani mnakuwa ni marafiki tu wa kawaida, hamjawahi kuvuliana nguo hivyo, yani mnaendelea na maisha kama kawaida. Lakini wengine wanataka kama huyu alikuwa ni mpenzi wangu, tumeachana, basi kuanzia leo atakuwa ni adui yangu mkubwa, atakuwa ni adui namba moja kwangu, sitokuja kumkubali hata siku moja, nitamchukia maisha yangu yote. Hapana, sio maisha hayo. Kwa hiyo unapoachana mpenzi wako, tengenezee tu chemistry ambayo si ya kimahusiano tena, ila muwe tu na mahusiano ya marafiki tu wa kawaida. Sio lazima mchukiane, mfanye nini mfanye nini hivyo. Sema tu watu wengine kinachowashinda ni wivu. Baada ya kumuona mpenzi wako na mwanamke mwingine au na mwanaume mwingine, unaweza kuumia. So kama dai sasa huyu asiwe niendelee kujipendekeza kwake, itakuwa si nini nini, inaonekanaje? Hapana, we kuwa naye tu rafiki, maisha mengine yaendelee kama kawaida. Sasa baada ya Quick Rocka kwa amesema hivyo kwamba hana mahusiano yoyote na Kajala Masanja, Kalima Story akaja akaposti hapa kwenye page yake ya Instagram hiyo interview, na akaja kusema kwamba haya ndio majibu ya kaka Fyule Quick Rocka baada ya kuuliza kuhusu kusambaa kwa video fupi ikionyesha akiwa na Kajala kwa mara nyingine tena. Yeye amesema kwamba hawajarudiana na wako ni ma friends tu, ni marafiki. Kwa hiyo hawajarudiana jamani, hao ni marafiki. Kwa hiyo mtu yeyote ambaye anafikiria kwamba Quick Rocka huenda amerudiana na Kajala Masanja, basi hiyo mindset aweze kuitoa. Ni rafiki yake tu kama rafiki, na ataendelea kuwa rafiki yake, na hawezi kumzuia eti asiwe rafiki yake eti kisa tu walikuwa ni wapenzi afu wakaachana. Huyu akaja kusema kwamba huyu mwamba anajielewa sana. Wanaanzaga hivi hivi au wameamua wasema kwamba wanaanzaga hivi hivi tu, ameamua kukanusha kwa sababu amemuona yupo na mwanaume mwingine.
Huko Rwanda. Sio Rwanda jamani, ni Burundi. Yule raia, lakini wanasema kwamba huyo raia ni wa Kongo, lakini pia anaishi huko Burundi. Wasema kwamba mimi nilisema inaonekana huyu mwamba anampenda Kajala. Sema nini? Ameamua tu kuvungisha kwa sababu anaona tayari Kajala yupo busy na Mr. Champagne kwa sasa. Wasema walikwa na watu wenye majina yao wapuzi, ifike mahala mlinde brandi zenu, sio kutokea kwa vitu vya kijinga. Okay, wasema kwamba si nilisema mimi jamani. Wasema kwamba jamani, mbona kama vile mwamba anaongea kwa jaziba sana au amepigwa na kitu kizito sana. Kwamba jamaa akiwa anaongea kwa hasira. Inaonekana kwamba alikuwa anampenda Kajala Masanja, lakini sasa Kajala ndio inaonyesha bado hajawa tayari kuwa naye. Na inasemekana wataalamu wa mambo wanasema kwamba Kajala ndo alimwacha mwanaume baada ya kuona jamaa haeleweki baadhi ya vitu, akabidi ampige chini. Na kama mwanamke akikuacha basi wewe ulikuwa bado unamhitaji uwe naye, lakini yeye amefikia hatua sio kwamba hapana, mimi siwezi kuendelea kuwa na wewe, kila mtu achukue time yake, endelea na maisha yako. Mimi nilikuwa nakupenda sawa, lakini kuna baadhi ya vitu ambavyo wewe naona kabisa hauko serious na mimi. Bora tu endelee na maisha yako, uwe na wale watu ambao umeshawazoea, lakini kwangu mimi naomba uniache. Kwa sababu kweli Kajala hana aibu, she's too young. Sasa Kajala anadhani tuliamini kuwa Paula kaolewa. Okay. Wanasema kwamba fa mchezo nini? Wacha maisha yaendelee. Hatujui Burundi ndo hatujui watu wa Burundi ndo tumemdanganya huyu mwanaume wa Kirundi kwamba tunampenda. Ajichanganye, atoe pesa afu sisi tupite kushoto. Hatuamini maisha yake yote. Wanasema kwamba Kalima Story, nilikwambia kuwa hii sio kweli, ni kiki. Sasa hivi mwanamke hajaolewa, Paula hajaolewa, mama mtu pia hana mahusiano, wala Mr. Champagne sio mpenzi wake, na huyu naye amemkataa, hana mahusiano naye. Wataendelea kudanga tu kama kawaida, watadanga watadanga mpaka mwisho wa uhai wao, na bado tu. Wasema Kalima Story, hawa watu hawa ni wakufukuza kwenye nchi hii, maana wanaibisha sana taifa letu na mambo ya ajabu sana. Mimi nakeleka mno, yaani nakeleka sana kuona vitu kama hivi. Okay. Anyway, acha tuone tima yetu itaishia wapi. Mambo ni moto kweli kweli. Bwana, hizo ni baadhi ya komenti za watu, sijui una maoni gani? Weka komenti yako hapo chini na sisi tutapita nayo, lakini kama ndio mara yako ya kwanza kabisa kutembea channel hii ya Together Online, basi nakuomba usisahau kusubscribe kuhakikisha kabisa unapata hivyo zote ambazo sisi tunapita nazo daily. Mimi naitwa Kelly, ni Mr. Update wako wa kila siku. Tukutane baadaye kwa info nyingi zaidi. See you once you see me kwa info zaidi, lakini naomba usisahau kusubscribe kujipatia update zote kila siku ambazo sisi tunapita nazo, lakini pia usisahau kulike na comments ili ujipatie update zote kwa wakati. Mimi ni Mr. Update wako wa kila siku. See you once you see me kwa info zaidi.